Ukiwaona wakiliwazana kwenye densi utadhania mtu kalalia mto. Kumbe mto utamu wake ni mziki jukwani.
His Excellency, the President of the Sudan, Omar Bashir.
Na muziki unapobadilika, mto unakuwa glavu za kupigana makonde.
And we sat down there until the MC announced the arrival of Omar Bashir. And some of us almost collapsed.
Hamkuzimia, mulitazama mkajienjoy na siku ikaisha, au sio waziri mkuu?
We must foster good neighborliness. That is very important. That's why we invited neighbors to come. Lakini kama una jirani ambaye ni mchawi, umwaliki mchawi kwa karamu.
Ala, kwani Bwana Wetangula, waziri wa mambo ya nje, alikuwa anafuata amri ya nani kumwandikia barua mgeni?
All heads of state are invited by their peer, and their peer is the head of state.
Ni ajabu jinsi muziki unaweza kuwa chachu kwa wengine na mtamu kwa baadhi yao.
Hata akuje tena na atuletee mafuta. Akuje tena atuletee mafuta. Kwa sababu sisi pana mahakama, na kama wao wa ICC mnasema basi waende wakamshike huko, mbona waendi?
Amos Kimunya aliposikia kuna mafuta, akaongeza chumvi.
Should be thankful to him that he took the risk of an international warrant against him to travel out of Sudan to honor the people of Kenya.
Tutizame muziki mwingine wa pombe ya kitamaduni. Yaani hata siku moja haikupita baada ya sheria hiyo kuidhinishwa na Wakenya hao wakaogelea kwenye chang'aa.
Na watu wakunywe chang'aa kwa utaratibu na isiwe na chochote chenye chinaua. Manake tumeona Uganda na Tanzania hatujai kuona watu wamekufa, ni hii Kenya yetu, na ni kwa sababu walikataza mambo ya pombe ndio imeleta hiyo madhara.
Ho, heri ulevi utasamehewa kuliko siasa ambapo uko macho lakini usemayo yananukia utukutu tu, kama ya Alfred Mutua anapoitetea Kenya kuhusu ziara ya Omar El Bashir.
We've got these two on the table. There's one, we've signed a treaty to obey the African Union. We've also signed also the Rome Statute to obey the ICC. It comes, it's life. So we have to choose one or the other. So we chose the one of Africa.
Isabella Kituri, KTN Leo.